Ni katika shule ya msingi ya Muslim katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, ambapo tunawapata ng'ombe hawa wakiwa wamechukua mahala pa wanafunzi. Wametulia wasijue kuwa wanaopaswa kuwa mahala hapa ni wanafunzi ambao mgomo wa walimu umewalazimisha kuyaacha madarasa haya kwa siku 4. Katika kijiji cha Yare tunampata Mesak Letoto, mwanafunzi wa darasa la kwanza, akiwa anachunga mbuzi. Hii ikiwa ndiyo jukumu ambalo wamesalia nalo wakati huu ambao walimu wako kwa mgomo. Na si Letoto tu, bali wanafunzi wengine katika eneo hili wamesalia kuwa wafugaji.
Nataka walimu warudi shuleni, watoto naumia sana. Sasa naomba na wanafunzi waende shuleni, watoto wanaumia, wanachunga ng'ombe na hata sisi tunachunga ng'ombe ya baba yetu.
Wazazi wao wakitoa mwito kwa serikali.
Tuna hata sisi nguvu ya kusomesha hii watoto, na nauliza, je, serikali umekutoka sisi nasikia tu makoma sijui 91 sijui kutoka wakati hiyo, mbona alipi walimu kitu ile unataka?
Hapa nyumbani hatuna kitu kama nyumba ile ya modern ya kusomesha watoto ndani ya nyumbani, wako na ile manyumba tu ya samani ile ya manyata ile ya kuwakisha moto. Kwa hivyo hatuna usaidizi yoyote ila tu ni walimu kurudi shule na waendelee kusomesha watoto.
Na katika kaunti ya Turkana tunawapata wanafunzi wa shule ya msingi ya Lodwar wakijiandaa kuondoka kuelekea manyumbani mwao. Wengi wao wakiwa wanangoja kupata namna ya usafiri, huku walimu wakisalia kidete na hatua yao ya kufanya mgomo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.